Oyo biso nyonso tozotosa yango, eza mabele na biso, drapeau ya mboka, drapeau ya mboka na biso. Alors.
Maisha na sikuwaza kama mimi naweza fikia mwi kazi, kama napenda tukwe ba mwizi, kama napenda tukwe ba nani, atujue. Kama leo niko nilijifunza kazi yangu ya moto, njo linianzaka depuis tisa igisi niko mimi nakia shanga kazi ya moto nilikuwa niko atumika na benzangu wote, tunaendelesha maisha yetu kufikia saa hii. Baada ya tukosesha kazi kwenye tulikuwa napatia, banatufukuza hako. Tulikuwa fa tukienda mkazi tunarudia, utapata kama ni 1000 francs, ni 3000 francs, unakula na bibi na batoto, unatia kidogo ya nyumba na mwenye moto asikose. Melo ya kushangaza tusana shinzia benye ya 100 francs depuis asubuhi mpaka magharibi. Eske shi tuishi ae? Bapenda shi tukwe ba rebelles oro shi atuyele maisha au tuko banyewana juu batutese hivi? Benzetu ba Rwanda bapate mafasi za mzuri, shie bakongomani batutese. Sasa bapenda shie tukwe banani au tukimbilie wapi? Kilio yetu kabambi ni kusema tufungulie balabala, tujitafutia mushie peka tu yetu vya mabunduki wala vya manini. Aksanti kwa ile ndugu.
Magumu yetu iko ya mingi sana. Ya magumu ya kwanza hii, kwanza kutufungia kazi. Mtu hawezi fungia plus ya 5000 personnes kazi na hauipatie kazi. Tangu balitufungia kazi, tunaanza kuwa naingia mbalabala, unashindia 10,000 francs. Njo muko essence, njo muko versement ya bose, njo muko ration ya, njo muko matunzo ya magonjwa, njo muko mine make atuye make vitu biko vinaendeka. Unajiuliza ile 10,000 francs igabula utapatia bose ngapi, utakula ngapi, utapatia mtoto akigonjwa munyumba utamtunzisha na ngapi, mtoto kumasomo mibango abakwenda hata kumasomo. Juu mimi nakosa franga ya kubalipia ya kubauzia bya kubarudisha kumasomo. Na mpaka saa hii niko ajuliza ndafanya ndagusa wapi? Sina hata ingine kazi isipokuwa tu kazi ya moto. Sasa hivi balitufungia hayo. Maki atuye ingine kazi tunaweza fanya. Na hivi na balabala ze balitutupa za kusema sema secondaire. Ni maroute zenye zinatusumbua migongo. Huko napita mashimu unasikia mgongo uko na kuluma, manake unasikia mamortisseur zote ziko zinakufa kila siku, nauza mamortisseur leo kesho, juu ya nini? Midundo midundo mingi. Manake tunapita mshida mwa ya grave mwa hii masiku tu zote banatufungia. Tunasufrire sana vraiment. Uniambie sie eske shi hatuna droit kwa hii nchi? Shi bote tuko bakongomani na nchi na tu appartenir shie bote. Na kila mtu banasema kama tuko mdemokrasi, kila mtu anapasha circuler librement mu nchi yake. Mais mpaka sai tuko mutumwa mwa yenye haieleweke, tutaishia wapi mpaka hivi? Tunasumbuka sana vraiment. Nyie wahariri kabisa muendelee kutusemea juu tunateseka sana. Hatuna wetu wa kutusemea mpaka hivi, vitu vinatushinda sana. Tension zitaanza tuangushia mwe balabala juu ya mawazo mingi.
Kwa mkubwa gouverneur wetu atusaidie, aturudishe mboulevard, kwa kuwa magumu tuko napitia inapita mingi. Uko nashinda mukazi, unaingia mukazi, batoto abatapata ration, utashinda uko napita pita, makuta ionekane, balabala ni za kukufa na carburant inapanda bei. Maanake tunajiuliza tufanye nini, kazi gani yenye tutafanya tena, tunashindwa. Hii kazi ya moto ilikuwa nasaidia watu mingi. Motard ni responsable, motard haiko maibo. Tuko na babibi na tuko na batoto, tuko nasomesha batoto, banakula mwile ile kazi, magonjwa mule mule mwile kazi, tunalipa nyumba mule mule mwile kazi, na vingine vyote, maaccessoires zote za kunyumba ni mwile ile ile kazi. Sasa kwa leo tunajikuta vitu vinatushinda successivement. Benje habana mamoto na bebiko na mamoto, na mweko na moto yake hakuna mweko napata 100 francs. Tuse ko nenda mukazi anakia na 20,000, ile 20,000 atosha mo carburant ya 12,000, ile 12,000 anabakia na 8,000. Nani mwanapanaga ration ya 8,000 mumwake? Batauza bunga, batauza mboga, batauza mukate ya mtoto, hakuna. Kumbe tunamuomba atusaidie, Kwa kuwa hii drapeau ni drapeau ya nchi yetu, tunaiheshimia naye tunamheshimia. Atusaidie, atulibère, tuangalie gisi ya kufa kazi. Bichwa biko mingi na hawezi kuviweza yeye peke.
Kamwisa ngai eza mibeko oyo basimbaki bakonzi ya mboka ya province. Alors bapekisi biso mosala ke biso tosala te, me ngai nayebi ntina eza nini. Eske soki bainfiltrés baza na kati ya bamotards, bango nde bakoki kosala ndenge nyonso esengeli mpo basala po bazwa bainfiltrés wana, mpo Barwandais toza na bango awa mpe bazobanga te, bazosala mpe sikoyo bazobeta tolo, bazomituta tolo na ndenge bandeko na bango baza kuna na Rutshuru, ba M23, ndenge bazoyoka sango ke baza kuna. Donc awa na kati ya ville na biso basi bakoteli biso. Biso nde bato tokangelaka mboka oyo. À l'époque ya général Mbuza Mabe, Mzee Nyabiolwa, banyonso wana toza na bango te. Me bawana ntango toza na bango awa, mokolo wana bazalaki kosala awa na ville, biso nde bamotard nde tozalaki kosala na bango. Biso soki tozotambola ntongo ti butu mobimba wana, tozosala nde sécurité ya mboka na biso. Me mibeko ye kokweya, bapekisi ke biso totambola te na boulevard Emery Patrice Lumumba. Et pourtant wana nde porte ya agresseur, monguna nde nzela na ye kaka koya kokomela biso awa. Biso nde tosalaka sécurité. Oyo mibeko bakonzi ya mboka bazweleki biso, basembili biso. Alors batala bango malamu, mpo na ndenge bapekisi biso, eza neti bapekisi sécurité ya mboka kosala, mpo biso nde tozwaka bango na biso bamotards. Eske baarmes boni tosimbaki awa à l'époque ya général Mbuza Mabe? Eza biso bamotards na bino nyonso boyebi. Alors makambo oyo ezolekela biso, donc eza bien te. Diplomatie ndenge ezokende ya mboka eza mabe. Alors eloko ya suka nalingi nasengela bakonzi ya mboka, batala nanu, baraisonner. Soki balingi sécurité ya mboka, soki balingi mboka ezala bien, biso bamotards toza bajeunes awa na kati na biso, tokoki kozala ata baanere baza awa, tozosala mosala, tozotambola sikoyo mpe toza na mosala ya pays na biso. Alors ndenge wana batika biso libre, batika biso tosala boulot. Toza bana mboka, mabele na biso oyo, jamais totika un tiers ya mabele na biso ekende na banguna. Mpe biso tokolongola ata bacasques oyo na bagilets oyo bapesaki biso, tokobundela mboka na biso, ya mabe eza te wana. Mama journaliste, en tout cas merci.
Mie ningisema kazi ya moto gisi nanisaidia hako nanisaidia, niko na batoto, niko na mtoto mmoja vile, niko na mtoto mmoja, nikirudia nikienda mkazi, mimi na kama nikirudia kunyumba, mtoto wangu atakula, atavala, atasoma kupitia hii kazi ya moto. Nikitoka tena mkazi ya moto, mimi na kama mwanamke anezi uza nguo kupitia pato yenye nilipata. Lakini à partir ya leo, depuis siku wanatufungia kazi, niko narudia kunyumba bila hata mkate ya 1000 francs. Niko narudia kunyumba bila hata kwanza kupata makuta ya garantie, mimi napanga nyumba. Niko narudia kunyumba, manake vitu vyote viko nakuwa hakuna hata na chakula ya kukula. Njo gisi hivi niko tuko najiuliza tutaenda wapi? Hatuna kwa kukimbilia, hatuna vya kufanya, hatuna ingine makazi isipokuwa inakule kwa walitutuma nako kule kwa Kibonge, mvule kinyesha hakuna kupita. Hawatengeneze barabara, hakuna vimoya vyenye tuko navyo vyenye tunasema vitatusaidia. Na kule kwenye wanatutuma njo kwa tena mabisi nazo ziko na pia zinatushambulia kutudaula bakilia kule kule. Ila tu tukana ya kusema.
Kazi aendele tangu wanafunga hii boulevard ya mji wa Bukavu, donc hapa shiba motard tunateseka sana.
Chanzo ya kwanza, hii kazi ilikuwa inatuweka sana, nilikuwa najikuta ninafunga par jour na 20,000 francs wala 30,000 francs, munatoka za bose na mimi ninapata ile yangu ninaenda kula kunyumba na watoto. Sasa mpaka sai na versement hayene babose balishusha mshahara ya kazi versement, lakini mpaka sai makuta haionekani. Tuko najikuta tunafunga na 10,000 francs mchana yote, 12,000 francs, najiuliza ile 12,000 francs ni ya bose walo tenda lala njala nulishinda mukazi hakuna pamwana nyumba ya kupanga mpaka na sai batoto uniforme za mwaka jana ndio zenye balirudiana ku masomo na tueneza hata makai. Tunaomba baba basi aturumi papa gouverneur, kama tutonekana tena mwai principale atusaidie, tukwe na traverse basi tukwe nenda mu quartier.
Merci beaucoup, maman journaliste. Pour la première fois, je voudrais d'abord saluer nos motards ici présents et aussi présenter mes condoléances à nos motards, à notre motard qui a été tabassé par nos soldats à côté de l'ISP. Par rapport à la situation, madame la journaliste, je voudrais d'abord inviter le général de l'armée et la police de prendre ses responsabilités en charge. La première des choses, éduquer leurs soldats qui sont déployés au terrain, parce que les motards ici, nous, les motards de la ville, nous sommes devenus, c'est comme si nous sommes devenus des rebelles. Les motards et les soldats ne parlent plus le même langage. Je voudrais donc demander au général de la police de donner de l'ordre à leurs soldats, de bien sécuriser les motards et leurs biens.
Magumu yangu mie ina donc kuona gisi tunasumbuka mwa hii barabara, kuona gisi tulikuwa napata quelque chose wakati barabara ilikuwa wazi, lakini juu tupate inaanza kuwa shida. Kwanza mie batoto wangu walikuwa nasoma, abasomi tena juu hakuna kisi ndabalipia prime, paske kwenye nilikuwa natosha franga ya prime sipatoshe tena. Et d'ailleurs kukula kwanza ishakuwa shida, kuwauzia hata nguo ni shida. Uko naingia mubalabala depuis asubuhi unapata 8000 francs, 10,000 francs. Eske utebebea mwenye moto, utailipia mtoto masomo ama chakula ndio utaiuza? Kwa kweli tunateseka sana, lakini tunaomba ndugu yetu gouverneur angetufungulia hii boulevard juu tukibakia hivi make tutakuwa tu ba maibobo, tunateseka vraiment.
Tutakuwa na
Et d'ailleurs au moins maibobo juu yeye anapataka mamarke zake. Meshie sasa tutatosha wapi na tukuishi ile maisha ya kimaibobo? Vraiment atusaidie sana, atufungulie barabara juu na shie tuanze ona kati tutapata ile quelque chose.
Mie maoni yangu kuhusu kazi yetu ya moto, maoni yangu ya kwanza ilikuwa naomba wakubwa watu waangalizi watatusaidia na shie tutoke mwa hii magumu sana. Hii magumu inatusumbua, hii magumu bamwa betu benye bana roho ya hekima batafanya vitu vya mubaya juu ya manjala. Sasa shie tunataka amani Mkongo. Shie tuko bajene, tuko force. Force yetu haiko kwenda mapori, haiko kufanya vya hivi, hapana. Force ni kutafuta kidogo unaikula yenye ulipata. Ya pili, bakuwa bangetufungulia barabara. Ya kwanza wenzetu ba motari tujishaurie, tusirudie mu makosa tulikuwa tunafanya inatuma tulipata hii probleme. Hii probleme itufikia ndio ilikuwa mkoshi kwetu, lakini tunaona ilikuwa mkoshi ya kwanza, tunataka anza kosa franga, tunakuwa ba maibobo. Ya pili, benzetu balijicomporter mubaya, ikatuma viongozi banafikia kwa ile madécisions ya bamotare baache ile kubeba kilia, banze mkosea adabu ile kwanza iba bakilia, baache ile kuwa napigana pigana kulangula maneno yenye bahusu na ingine kilia njo boss yetu shie bote bamotare. Ukikoroga kilia unakoroga batu yote. Shie tuko bamotare responsable, atupendi batuharibishie kazi shie bamotare. Bamotare wandoka kama bako munia mubaya, baache byabo, shie tafunguliwa kazi kwa neema ya Mungu. Sawa.
Napitia dada ni ya mingi sana. Basoda ya bapeme na bapolisi mwe balabala tushakuwa sa vile bamotard njo barebelles mwe province. Hatucomprendre depuis niko motard, niko na miaka 8 niko natembeza moto. Siaonaka polisi anakamata arme au soda wa peme anakamata arme anaanza ipiga motard. Mimi comprendre tunaweza kuwa tuko watu gani kusudi baende banatusumbua hivi. Na mpaka hivi tu hatujue vya tunakufa. Wakutuulize vya vinatuma tuingie mbalabala na tuko bakongole hatuvijue. Wakutuuliza hii décision yenyewe iliwezaka tuarrêter tuingie mbalabala hatuwezi ijua. Mpaka hivi tunateseka sana. Tuko tunashindia 10,000 francs mubalabala mchana mzima. So na kwa ile 10,000 francs najiuliza kama ni ration ya batoto, kama ni carburant, kama ni nini. Donc anemo hatujue. Au zawosi. Na prime nayo ya masomo ingali pale. Tunateseka zaidi. Osi bakatuongezea bakatutilia na gilet. Ase tukie tuuze gilet njo hii mimi navala. Kuuza gilet bakatupatia na carte yao na bakatuidentifier ku machine. Kama ile carte njo yenye itatuprésenter njo hii yenye tuliweza kauza. Sasa sie wote tukajiidentifier tukasema c'est juste motard anapasha jiidentifier na kukuwa tayari kuonyesha que ni motard wa hii wa centre ville. Mais nyuma ya pale tunamaliza uza magilets bakatufukuza mbalabala. Makuta yetu yene tulipanaka ku magilets hatujue zilifanyaka kazi gani. Mabalabala zote zenye balitufungakamo bakadutia ndani hazijengewe. Ziko amo mashimu mashimu, midundo midundo, maana mtu hawezi maliza 3 jours na hatembeze na iko atembeza moto. Dadangu, tunateseka sana, hatujue au juste vitu vikwae mpaka saa hii. Na taxe ya 300 kila siku waliletaka ku mairie. Zile mataxes nazo vyote viko tuliwezaka kuwa na viuza, mataxes ziko za mingi sana zenye tuko nazo zote, vyote viko hapa. Hakuna hata upinzani tuliweza fanya gouvernement kusudi batusumbue tufike mwe niveau. Mais ye inatusumbua zaidi bale basoda be bako natupatia seme batuchunge. Tusha comprendre que baisha katala balabala itusingie ndani. Sasa na njo basoda bako natupiga kwenye tunasimamia, habangoya udéposer hata kilia. Banaweza tupiga mafimbo mingi na maarmes zabo kutupiga zo mumatako. Na bapolisi wote ni vile. Njo maana tunateseka dadangu, hatujue tuishi aye na hatujue tuende wapi.
Nakosa kutosha mali kwabo juu ya problème ya kukosa kazi na kupata makuta ya kwenda na barabara. Ndio sio nitaweza fanya aje na mimi.
Magumu ni gani?
Magumu yetu ni kusema que liwali hatusamee, atuambie kama kabisa tunaweza traverser gata mu centre ville pour que tutumike, tuye kisi tunaweza résoudre ma problème yetu konayo kwetu kunyumba na babuko yetu yenyewe tulipana tulitosha tulitola babibi ya batoto ya watu. Ndio tunaweza mulilia gouvernement provincial tusaidie tena, itusaidie sana pour que tuangalie gisi tunaweza tumika, ndio na shi kazi yetu ile na shie sasa vile gisi na mabiro yetu na shie hatuye kama na shi tunaweza fanya, hatuna ingine makazi tunaweza tumika isipokuwa hii tuko mwayo ya kimotari. Ndio tunaweza lomba msaada kidogo batusaidie pour que tuanze tumika mu centre ville.